Dada Happy, karibu sana.
Asante.
Wewe umetusikia wapi na umetokea wapi?
Mimi nimetokea Tabora.
Mhm.
Kuwasikia kwangu nyinyi, nina marafiki zangu wameshawahi kufanya hapa kazi na nyinyi
Mm. Okay. Wow, Wadada Center imepaa nyie. Unajua kitu Bwana Mungu akikupa, yeye mwenyewe ndio anakipeleka huko duniani.
sana.
Ehe. Yaani wadada wanakuja hapa kutoka mikoa yote ya Tanzania. Wengine wametusikia kwenye media, wengine wanaambiwa na watu. Ehe, kwa hiyo all the way umetoka Tabora.
Nimetoka Tabora kabisa kuja hapa na naelekezwa kwa simu, sipajui, yaani nakuja alafu ukiangalia ni 50,000 mfukoni.
Mhm. Kuja hapa kwetu. Umeona huyu Mungu kwa simu tu jamani. Ehe. Na yaani una uhakika huko unakoenda ni sehemu salama. Mm.
Kwa sababu kabla sijaja huku na marafiki zangu mwanzo tulikuwa tunafanya nao kazi kwa mtu, hawa mabosi wakubwa wakubwa nyumba zao, kwa tunafanya, tupo wasichana wawili pale, tukafanya.
Okay. Mhm. Mhm.
Yule dada nilimkuta anafanya kazi pale, tukawa tuko pale.
Mhm.
Yule dada mimi niliwahi kuondoka, nikamwacha akafanya kazi mpaka yule bosi akawa amefariki, lakini bado yupo, tunawasiliana.
Mhm.
Baadaye na mimi nikarudi, sasa huyu yeye mbona hatoki, kuna nini?
Mhm.
Akaniambia mimi hapa kwetu ni kijijini Kigoma na nimekuja huku kutafuta, nataka nifikishe malengo yangu.
Mhm. Mm. Alikuwa na malengo huyo.
Nikamwambia malengo? Unajua siku kipindi hicho bado yani akili
Hata malengo hujui. Sielewi. Eh.
namuuliza malengo gani?
Mhm.
Akawa tumekaa chini, tumemaliza kazi zetu, tunapiga stori.
Kwa hiyo ulirudi pale.
Nilirudi pale mara mbili,
Mhm. Mhm.
yaani najifunza kwa yule mwenzangu, mbona huyu anang'ang'ania?
Mm. Mm. Wewe ondoki.
Yule dada kakaa pale, baadaye tukadhulumiwa hela zetu, tulikuwa hatulipwi kila mwezi.
Kivipi sasa? Ah, mlikuwa mlipwi kila mwezi.
Mimi pale nimekaa miezi 6, lakini nimekuja kulipwa miezi 2 ya mwanzoni.
Mhm. Mhm.
Kila ukiuliza hela yako, mama anasema nalipa ada ya watoto, naomba mnivumilie.
Mm.
Na sisi kama wanadamu lazima tumsikilize yule, ndo bosi wetu, ndo mama pale, ndo tunayemwangalia kwa kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Tumekaa pale, baada ya muda ile miezi 6, nikamwambia mama, mama, naomba hela yangu nirudi nyumbani, kuna shida.
Mhm. Mm.
Nikamwambia kule nyumbani hakuna shida, lakini mimi nilikuja kutafuta nini cherehani, nimejifunza kushona ila nikawa sina nini cherehani, naomba nirudi nyumbani nikaendelee na mambo mengine.
Mm. Mhm. Mm.
Yule mama akawa mkaidi na ni mkorofi, manyanyaso yakaanza hapo.
Mm.
Kama mimi nilikuwa ni wa kupigwa, yaani mpaka nikamwambia mama, mimi na damu ya kunguni
Alikuwa anakupiga?
sana.
Huku kwetu hapana. Bosi akikupiga tu tunafunga mkataba naye. Kwanza hatufungi kienyeji. Lazima tufikishane kwenye vyombo vya sheria.
Nikawa nimeondoka nyumbani mimi ndio hiyo kienyeji.
Mm. Ndio hao wanawapata kienyeji yenyeji. Ndio maana mabosi kama wao ukimwambia nenda kwenye kampuni aendi. Anajua huko moto wake. Anajifanya anaponda, ah, dada ya kampuni hafai. Kumbe yeye mpigaji. Washenzi hawatakagi kuja huku, watamulikwa. Siri zao zitajulikana. Wanaopiga piga ukiona tu bosi anakwambia, ah, dada ya kampuni hafai. Jua yeye ndio mshenzi hafai. Ni hatari sana. Bosi ambaye hataki kufanya kazi kwenye mikataba ni hatari. Ndio hao wapigaji, wazulumaji. Mhm. Kwa hiyo ukaishia ukulipwa.
Sikulipwa hata nauli sikupewa, sikupewa.
Pole. Hata nauli kweli, hebu ona. Yaani kuna watu wana roho mbaya nyinyi. Alafu huyo mtu unataka amekulelea watoto, amekupikia chakula, eh? Alafu unamtoa hata nauli humpi au mshahara wake humpi. Jamani, kuna watu yani wataenda kuwa kuni huko mbinguni huko. Kweli. Eh? Haya, kwa hiyo sasa ikawaje?
Nikafanya
Yaani ukajaje huku sasa kwetu?
huku kwenu, rafiki yangu huyu huyu
Mm. Huyu huyu alikuja hapa. Malengo yake kula ya kutimia.
hayakutimia na yeye alizulumiwa, wote tulizulumiwa.
Na yeye alidhulumiwa.
Yeye alitoroka akapita, ana ndugu kule tulipokuwa tunafanya kazi Dar es Salaam, sehemu moja wanapaita wapi, Mbagala.
Maskini. Ehe. Ni mkoa gani? Dar es Salaam hapa hapa. Maskini. Mm.
Akaenda kwa ndugu zake.
Mhm.
Mimi sasa nitafanyeje?
Ukarudi Tabora.
Sina nauli, afu ni mgeni, fikiria eh.
Kwa hiyo ukafanyaje?
Nikatafuta kazi za mama ntilie, sina pa kulala, nikahangaika nilicho
Mm. Da. Ilikuwa mwaka gani?
Maana sisi tuko miaka mingi, ungekuwa unatujua ungekuja. Sisi tuko miaka mingi sana, tuko miaka mingi sana, zaidi ya miaka 10.
Ningekuja na ningekuwa nishafanikisha malengo. Nimekaa pale, nilichoambulia kwa kweli, nimetoka huku na mtoto.
Maana ilibidi sasa uanze kutafuta bebi.
Hapana, sikumtafuta, ila huyo mtu alionisaidia.
Sasa mtoto ulitoa wapi? Si ndio huyo? Si ndio alikuwa anakusaidia? Sasa anakusaidiaje? Anakusaidia bure eh? Anakusaidia bure, si ndio? Mnasaidiana eh, anakuwezesha hela ya kula na wewe ndio hivyo.
Yule mwenyewe kunisaidia tena kaanza mateso na manyanyaso.
Huyo nani tena? Bwana tena.
Huyo bwana.
Ehe.
Nikaona sasa nitakufa duniani hata sijatimiza malengo yangu.
Kwa hiyo akakupa mzigo tena
Naye akanitelekeza.
na mtoto juu,
Mi bado nina mimba hapo.
bado ni mimba. Kwa hiyo akajua, nasema akakutia mzigo wa mimba na akakutelekeza, alafu huna simu, huna kazi, huna jamani
Alafu simu sina chochote. Nilikaa chini kweli dada, nililia siku hiyo.
lakini sasa
Nikamwambia Mungu, naomba basi nikumbuke nipate nauli tu nirudi nyumbani. Kweli Mungu alinisaidia, mama yangu nikamwomba msamaha, nikaongea naye, akanitumia nauli, nikarudi nyumbani.
Na mzigo
Nikajifungua, mama yangu kanisaidia, nimejifungua mwanangu mpaka amekua, mpaka kuja huku mama yangu ameruhusu. Akasema, mwanangu, umepata kazi, sitaki kujua ni kazi gani, wewe ni mtu mzima. Naomba kama mnaenda, kumbuka una majukumu, nenda kafanye kazi kwa malengo. Wewe ndio mama, wewe ndio baba.
Baba wa huyu
Naomba mwanangu nenda. Akanibariki mama yangu, ndio nimemwachia mtoto.
ndio umemwachia mtoto. Mtoto ana umri gani?
Mwanangu ana miaka 2 na miezi 6.
2. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikawa nimeongea na yule binti mpaka sasa hivi kwa Arusha, mwezi huu wa 6 anamalizia mkataba. Anamalizia.
Ehe.
Akaniambia, DADA Happy, kwani unahangaika ndugu yangu? Wewe ni ndugu sasa, sio rafiki. Naomba mpigie anti simu. Akanipa namba ya anti.
Anti yupi?
Yupo anti, simjui jina. Anti amewaleta wadada wengi hapa. Nikaongea na yule anti. Akaniambia sawa, kama ukiwa tayari naomba uniambie. Dada, huwezi amini, nimeenda stendi ya Tabora, nimeuza matunda. Si kama sina akili nzuri. Nimeuza, nimeuza. Kila nikipata hela, mtoto anaumwa, natibia. Mtoto anaumwa, natibia. Lakini Mungu ni mwaminifu. Nimeipata hela, nikamwambia mama na shilingi 50,000. Nataka niondoke niende Dar es Salaam. Mama akaniambia kweli utaweza? Kumbuka Dar es Salaam huko sio kuzuri.
Ndio huko ulikorudi na mtoto asiye na baba. Eh? Ndio ulikorudi na mtoto asiye na baba.
Kwa nini unapapenda mwanangu?
Maana mama anaona ulichorudi nacho ni mzigo wa mtoto ambaye baba hana.
Nikamwambia mama, mimi kule napapenda kwa sababu nani, mzunguko wa hela wa utafutaji uko vizuri, sio kama hapa kwetu.
Sasa ukurudi na hela.
Sijaona mama.
Wewe unamwambia mzunguko wa maneno wakati yeye ulichorudi nacho ni kingine.
Na hadi cheche alikuwa anakataa.
Ndio, anajua utamwongezea mzigo, utarudi tena na mzigo mwingine.
Mbona sikuwahi kuona? Nikamwambia anti akaniambia sawa, naomba niongee na mama nimuondoe hofu. Bado sijaongea na nyinyi na sina namba, sina simu zenu. Akaongea na mama, mama akasema kwa sababu wewe ni mtu mzima. Sawa, namruhusu mwanangu kupitia mgongo wako. Sasa nawaza anti, naenda huku nako nielekeza sipajui, nafanyeje? Akasema utapajua tu, unapajua. Nikafunga na kuomba. Nimekaa siku nzima. Nikamwambia Mungu, naomba unionyeshe kabla sijaondoka. Huko ninapoenda pakoje? Nitaishi kweli vizuri na kuna usalama? Kweli namshukuru, kama usiku nimelala nikaona vizuri tu. Nikamwambia mama, Mama akasema nenda mwanangu.
Ukapata amani.
Mama akanisindikiza mpaka stendi, nikapanda gari nikaja huku.
Ndio ukaja.
Nimefika mwenyewe. Nampigia anti mwenyewe mwenyeji wangu simu hapatikani. Nipo pale Mbezi. Wapi wapi wanapaita?
Mbezi kwa Magufuli? Wapi?
Mbezi.
Kwa Magufuli? Si ndio stendi?
Stendi. Nimefika hapo, sina ndugu, sina namba ninapoenda nafanyeje?
Ha. Kwa hiyo namba zetu ulikuwa bado huna.
Bado sina.
Wewe ukafanyaje? Ukampigia shoga yako?
Baadaye akanipigia mwenyewe anti. Akaniambia nilizima simu.
Akaniambia nenda pale kwenye vituo vya daladala, panda gari zinazoenda Tegeta Nyuki. Ukifika pale mwisho shuka, uliza bodaboda yoyote, mwambie kupandisha bodaboda kupeleke kwa Joyce Clear.
Maskini.
Nikamwambia sawa. Muda huo nimebakia shilingi 3,000 tu mfukoni.
Lakini nakufikisha.
Nikapanda kuja mpaka getini. Bodaboda akaniambia hapa ndipo uliponiambia nikulete. Nikamwambia kweli kaka? Akaniambia mbona naona nyumba hivi ni ghorofa za watu, sijui kama nimepotea. Akaniambia hamna, hapa ndo ofisi yake ilipo, kila kitu taelekezwa hapo. Naogopa hadi kugonga geti.
Kabidi niweke kibao pale nje pale. Joyce Kiria, karibuni sana Wadada Center. Naweka na picha langu hapo ili ukifika tu unajua ndio huyu hapa.
Kweli niligonga nikaingia ndani, wakanikaribisha vizuri wenzangu niliowakuta hapa. Nikakaa nikasubiri mkataba, nikasaini, nikakaribishwa, jamani nimefika. Kama niko nyumbani. Mama ananipigia simu, vipi mwanangu, ulifika? Nikamwambia mama nimefika. Vipi uko kwa nani? Nikamwambia mama niko ofisini. Ofisini? Ofisi gani hiyo? Nikamwambia mama ofisi ambayo nimeenda kufanyia kazi. Kuwa na amani mama yangu. Kwa hiyo huko hakuna vitu vinavyotakiwa. Nimwambia babako akurushie hela. Nikamwambia hamna mama. Niko sawa, yani kuwa na amani tu mama yangu. Hapa unakula kweli unashiba? Mama ninakula, ninaoga na ninalala sehemu nzuri. Nimesubiri tu sehemu ya kwenda kufanyia kazi basi. Akanibariki mama yangu akasema sawa, fanya mwanangu, timiza malengo yako.
Na safari hii usikubali kudanganyika.
Hapana.
Sio ukarudi na mzigo nyumbani. Sasa hivi urudi na pesa nyumbani. Ndio eh? Dada Epi, stori yako ni ndefu lakini ina mafundisho ndani yake. Tunakukaribisha sana.
Asante.
Tunakukaribisha sana. Nitapenda sana huyo aliyekuelekeza kwangu huyo, hata hujaonana naye, labda utanipa namba yake nimsalimie.
Sawa.
Inaonekana na mabalozi wengi, ila huyu unasema ameletea wadada wengi sana.
Sana.
Yaani ni balozi wangu mkubwa ambao amewaelekeza.
Wengi ninaowajua mimi ni wawili
Basi utanipa namba zake nimsalimie, nimshukuru.
Sawa.
Lakini tu nikukaribishe wewe mwenyewe umefika, umepaona, umeelekezwa. Kikubwa sisi tunapenda kufanya kazi kwa utaratibu. Sisi shughuli zetu kama hivyo umesikia zimemtanguliza Mungu mbele. Kwa hiyo hata wewe nimekusikia katika mazungumzo yako, ni mtu ambaye unamtanguliza Mungu. Ukifanya kazi hivyo kwa kumtanguliza Mungu unatimiza malengo yako. Next time umebaki, sidhani kama utafikia hivyo, lakini ndio binadamu unajifunza. Maana dada ndio alichokisema, badala ya kwenda kukimbilia mwanaume, umeona labda ungekimbilia hata kanisani. Unajua kanisani watu wanasaidia. Kanisani unasema jamani, mimi na kwanza unapata kazi humo humo. Hizi kazi za nyumbani, ukienda tu kanisani unapata mabosi kibao.
Unajua ni nini? Ni ile tu unaenda kwa mtu alafu dukani hupajui, sokoni hupajui, kanisani hupajui.
Bwana kanisa unauliza. Popote ukipotea uliza kanisani, ndio kwa yani hapo mimi ndio naona usalama. Lakini li mtu hawa akupe yani unampa wewe, anakukopa na mzigo anakupa na anakuacha unahangaika nao. Hawana huruma kabisa. Yani ndio hivyo. Kwa hiyo karibu sana. Mimi nawatakia kazi njema.
Asante. Amina.
Najua kama ulivyoona wengine washaondoka, wengine hapa labda hata mtaondoka jioni hii au labda kesho, tunaweza tusionane sana, lakini alimradi lengo letu ni moja. Kule mnakoenda ni kazini, fanyeni kazi, tuko pamoja, tuombeane uzima na mafanikio tele. Yaani hicho ndio kikubwa nacho, kama mnavyoona, mimi napenda dada kama huyu kafanya kazi sasa hivi na uhakika akaunti yake inasoma sasa hivi, amekuja kwa confidence zaidi. Umeona eh? Yaani mimi hiyo ndio furaha yangu. Kwa hiyo mwende jamani, mkatimize malengo, hakuna hela za bure. Mungu alitupa mtaji ambao ni akili na nguvu na maarifa, ndio mtaji ambao kila mwanadamu amepewa. Sasa ukiona ambaye yuko chini hataki kutumia nguvu zake ambazo Mungu amempa, yeye anataka akae tu hivi apewe. Ndio hayo, unaenda unapewa, unapewa na vingine, unapewa tena, unazidi kubaki kwenye umaskini, si ndio?
Kwa sababu unataka shortcut. Lakini ukitumia nguvu zako ambazo Mungu amekupa, utagundua una vipaji kama vyote. Yaani kama huyu hapa Shoga Kidawa ana vipaji kama vyote viko hivi. Ukivitumia vizuri, unafika mbali. Mimi mwenyewe si nilikuwa dada wa kazi. Nani alijua mimi nitakuwa superwoman? Mwanaharakati. Ukimtaja Joyce Kiria, si umeona umeelekezwa kwangu hata sijui alokuelekeza. Nchi hii ukienda mikoani huko ukitaja Joyce Kiria, nani alisema nimemwonyesha kaka ingia kwa Joyce Kiria, akasema kumbe ni huyu, basi nenda. Umeona eh? Kwa nini? Kwa sababu mimi nilitumia nguvu na akili ambazo Mungu amenipa kujua nina kipaji gani na wito gani, nimejiendeleza kama hivi. Mungu anakubariki. Mungu anabariki kazi za nini? Za mikono yako. Kwa sikudanganye mtu, anayegawa riziki ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu, na riziki yako ataileta popote pale. Nimewatolea mfano wa Yusufu, aliuzwa akazungushwa akafanyaje, lakini mwisho akaja kuwa mfalme. Kwa hiyo na wewe usijali unapita njia gani, yoyote utakayopita Mungu anapita na wewe na mpaka utafika kwenye hatima yako. Sawa eh? Haya, nawatakia kila la heri.
Amina.
Haya.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi